Wapenzi wa bunge wa Original East Media, Happy New Year, happy happy New Year popote pale ulipo. Kama uko na familia, basi tunawawish mwaka mpya mzuri wa 2021 kwa sababu mwaka wa 2020 was a bit difficult. Tunawawish you very very happy new year, na kama uko lonely, don't feel lonely, kwa sababu familia ya Wambea ipo hapa kwa ajili ya kukuliwaza na tusherekee new year pamoja. Najua sio wewe peke yako ambao uko peke yako kwenye new year, kuna wengine hata unajipush kuwa kwenye relationship ili usiwe alone kwenye new year, and kuna wengine ambao uko alone na you're just indoors, you feel a bit down because the new year is coming and you have nobody around you, or probably you wanted to go somewhere but you couldn't afford. It's alright, it's alright. We are all in this together. It's been a tough year. We made it to the end and we are praying to make it to the end of 2021 and to make the best of 2021. Don't worry kama ndoto yako haikutimia mwaka wa 2020, mwaka wa 2021, let's pray itimie na iwe zaidi ya ile unayoiwaza. Sasa bwana, katika channel yetu ya Original East Media kama kawaida yetu, pamoja na kwamba sisi ni family moja, tunasherehekea sikukuu pamoja, but pia leo tuna umbea, umbea ambao umerudi tena Wasafini. Bwana, mwaka wa 2020 Usafini umekuwa kugumu sana sana sana. Tumeona kina Mama Dangote wanaingia kwenye matangazo ya Instagram, wanatangaza mpaka kwa pesa ndogo sana. Tumeona kina Uncle Shamte wameingia kwenye matangazo ya Instagram, wanatangaza kwa pesa ndogo sana. Tumeona Queen Darleen dadake Diamond Platnumz akifukuzwa kwenye nyumba. Tumeona pia Diamond anashindwa kutoa pesa za matumizi kwa kina Hamisa mpaka zinakuwa drama mitandaoni, timu Hamisa zote zinamchamba chamba hiyo familia. Tumeona vitu vingi sana kwa upande wa Usafini. 2020 wasn't good year, na nadhani pia kilichochangia kwa 2020 kutokuwa good year ni kwa sababu Diamond Platnumz ana timu kubwa sana ya kufeed plus media yake kulipa wafanyakazi, and then bahati mbaya kabisa show za nje, nchi ya nje safari hii hazikuwepo kwa sababu ya coronavirus. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hata hichi kirusi kipya kilichojitokeza kiweze kuondoka ili wasanii wetu waanze ku make money. Of course tunajua wasanii wetu wakiwa wanapoenda Marekani, wanapoenda Uingereza, wanapoenda Germany, wanapoenda nchi mbalimbali huwa wanatengeneza pesa nzuri sana, lakini kwa sababu ya COVID-19 this year imekuwa ngumu kidogo, lakini we let's finger cross and believe kwamba 2021 will be better. Hata kama itakuwa ngumu, basi let's say the first 6 months itakuwa ngumu, baadaye itakuwa better. Have hope, kuwa na positive hope bana. Tunarudi kwa upande mzima wa dadake Diamond Platnumz Esma ambaye anafunga mwaka vibaya, na sio kwamba tunamcheka, ila tunasema tu kwamba 2020 was really tough year. Of course Esma Platnumz tunajua alifunga ndoa na mumewe Msizwa, na baadaye Msizwa alimhamishia kwenye apartment pale Mikocheni, na baada ya kumhamishia kwenye apartment Mikocheni, Esma alikuwa anapenda kupiga picha na kuonyesha ule mjengo aliokuwa anaishi, lakini ukumbuke tu kwamba Esma amehamia kwenye ule mjengo yeye na begi lake tu, yaani Msizwa hajaspend hata mia kumnunulia sofa. The apartment was full furnished. Esma amehamia Mikocheni kuishi na Msizwa, hajanunuliwa hata sofa, na kwa bahati mbaya kodi imeisha mwezi Desemba, na kama tunavyojua kodi zinapoisha basi mtu anatakiwa a move out. Kwa hivi tunavyoongea, Esma Platnumz karudi Madale. Tunatamani kwamba Esma angeendelea kukaa Sinza walipokuwa anaishi na Petit because she was doing alright, lakini hapa tunavyoongea Esma Platnumz karudi Madale. Swali ni kwamba kama Esma amerudi Madale na Petit Man ndo huyo anataka kurudiana na Esma, je, watapanga tena waanze kuishi pamoja? Na ni vipi vurukushani kwa wale watoto, kwa sababu wale watoto leo wanakuwa wana baba huyu na baba huyu, itakuwaje? Hatujui, lakini nadhani itakuwa ni the most good news kwa wao, kwa sababu najua kwamba Tahia na Taraji wanampenda sana Petit Man wa kuache. So ngoja tuwa wish them all the best na tuwa wish them happy new year, lakini it is sad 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 kwamba alipangishiwa full furnished apartment na anaondoka kama alivyoikuta, yani hajanunuliwa hata godoro. Yani unaelewa kwamba unaingia kwenye nyumba hununuliwi hata godoro, na leo dalali ameitangaza hiyo nyumba. Watch this video.
E bwana, karibu tena kwenye ukurasa wetu wa Instagram Dalali Kiongozi, mtu wangu. E bwana, leo niko pande za Mikocheni mtu wangu. Leo naomba nikusogezee kitu kimoja hivi amazing uweze kukiona mtu wangu. E bwana, hii nyumba ni furnished ambayo ni 3 bedroom ambazo zote ni self contained mtu wangu. E bwana, hapa mimi naingia hapa, nipo sitting room ambao unaiona hapo, unaingia na begi lako tu. Yaani hapo unaingia na begi lako, hamna kubeba kitu chochote mtu wangu. Labda kama utahitaji labda kubeba labda vitu vinywaji au nini ndio unaweza ukabeba mtu wangu, lakini hapa ukija, hii hapa ni jiko kama unavyoliona, jiko ambalo liko poa, lina microwave, lina kila kitu hapo, chai unaweza ukapika. Hebu angalia mtu wangu Ambapo hapo unaweza ukaona vyombo, labda kuna kama vitu vidogo vidogo tu vya kujazishia ambazo unaweza ukavicheki mtu wangu. Eh bwana, nisikie nikwambie kitu mtu wangu. Mimi leo nimekusogezea kitu fulani hivi ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakicheki na ukakiappreciate. Kama una mgeni wako labda wa mwezi mmoja, miezi miwili, anaweza akatulia kwenye huu mjengo mtu wangu. Hizi ni apartment ambazo hizi apartment zimegawanyika, ziko kama tunaweza tukaita kama villa mtu wangu. Eh bwana, hapa tupande kwenye ngazi bila kukuchelewesha mtu wangu, uende ukaone kwenye hivi vyumba vingine. Hapo chini ndo tumetoka kwenye sitting room, hapa ndo tunapanda kwenye hii gorofa mtu wangu. Eh bwana, hii hapa hii bwana ni chumba cha kwanza mtu wangu, ambacho hiki chumba kina
Haya basi, wapenzi wa Bunge, umbea wetu wa leo ndio huo. Nadhani tunaumia kidogo, lakini pia kwa sababu ni New Year, tuko na vibe la New Year. Lakini Wasafi kwa kweli 2020 wasn't good. Tunawaombea, tunawaombea, tunawaombea 2021 iwe the best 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 year kwenu, na tunamwombea Esma Platnumz aweze kupata faraja za moyo wake, na kama faraja iko kwa Petit Man wa kuache, basi waisha Tambagala, lakini wawe na amani. Happy New Year to you my fellow wabunge. Happy New Year kwenu. Shout out a big out kwa wapenzi wote wa Original East Media mnao tu support non stop. Tunaomba 2021 tulisakate kama lote. Pia usisahau unapokuwa una tatizo lolote au unataka issue yako ipostiwe YouTube, YouTube ni yangu na ni yako, so leta story, tutakupostia bila kukuchaji hata sumni, kwa sababu Original East Media ni chaneli ya jamii. Mpaka wakati mwingine, hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Original East Media. Bye bye.